Tunafungula Biblia zetu kitabu cha Yohane 15:4 hadi 7. Media mtusaidie. Yohane 15:4 hadi 7. Biblia wanaandika, utaandika vile vile Kutoka 25 mstari wa 8, Kutoka 25 mstari wa 8 na Kutoka 33 mstari wa 13 mpaka 17. Nimesema Kutoka 25 mstari wa 8 na Kutoka 33 aya yake ya 13 mpaka 17. Tusome Yohane, neno la Mungu linasema hivi: kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi hamuwezi msipokaa ndani yangu. Mstari wa 5 nasema, mtu asipokaa ndani yangu, tafadhali, mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamuwezi kufanya neno lolote. Tia mstari pale. Mstari wa 6 nasema hivi, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Ni neno la Bwana. Kutoka 25 mstari wake wa 8, Kutoka 25 mstari wake wa 8 inasema hivi: nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao, ni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashukuru Mungu ambaye anatupatia neema hii siku ya leo kukusanyika hapa kanisani pake, na ni neema kabisa tumepewa ili kwamba tuweze kuonana siku ya leo ya tarehe 18 mwezi wa kwanza. Tunashukuru vile vile baraza la wazee, mchungaji na wazee wote ambao wametuchagua sisi siku ya leo tuweze kutangaza neno la Mungu. Tunasema Mungu awabariki baba. Tunasema asante vile vile kwa kila ambaye amefika, na Mungu aweze kumbariki. Kwa majina wale wasionijua, naitwa kwa jina ya Mwalimu Lebo Mwamba. Mimi ni mtumishi wa hapa kwa Hermoni. Bwana asifiwe. Teme yetu ya mwaka inasema kaa nasi Bwana. Kaa nasi Bwana. Ndio teme yetu ya mwaka. Na siku ya leo nimependa tupropose teme fupi ambayo inasema bila Mungu tumepotea. Bila Mungu tumepotea. Ambia jirani yako, bila Mungu umepotea. Mwambie mzuri nako unamwona macho, mwambie bila Mungu umepotea. Ambia na wakote ingine, bila Mungu umepotea. Kwa kweli mwanadamu bila Mungu amepotea. Bwana asifiwe. Na leo dunia ambayo tuko ndani, dunia tunaita dunia ya kisasa, wanadamu wanafika mkiwango ya kuwaza ya kwamba maisha yao inaweza wezekana bila Mungu. Iko na makuta, alisoma sana, iko na madiplome, iko na ujuzi, ni mrembo, iko na cheo, iko na akili, na saa zingine ametokea mfamia yenye iko na nguvu sana na pesa, anajiwazia kujiambia kwamba mimi nafaa. Lakini Biblia inasema wazi, Ukisoma Biblia inatuambia aseme maisha ya mwanadamu bila Mungu ni maisha ambayo imepotea. Na vile vile hata kama maisha yako unaweza kuonekana ni ya mzuri ya kupendeza, lakini kama hauna Mungu, nimetaka kuambia siku ya leo kama maisha yako haina maana. Bwana asifiwe. Unaweza pata kila kitu kyote, lakini kama hauna Mungu umekosa kitu cha maana. Na tukisema kupotea, kupotea iko tu kusema aseme mtu ni mgonjwa, wala mtu ni maskini, wala mtu amekosewa hiki na hiki. Lakini kupotea ni kuishi bila Mungu. Bwana asifiwe. Ukisema mtu amepotea, haiko sema atamtangazia kwa radio wala kwa marezo sosio wala mkidnapea, hapana. Banaweza kidnapea mtu, lakini kama yuko na Mungu, ule mtu hayapotea. Bwana asifiwe. Lakini kupotea ni kuishi bila Mungu. Unaishi mbali na mapenzi ya Mungu. Unaishi mbali na salama ya Mungu. Unaishi mbali na mwelekeo wa Mungu. Njoo kupotea ile. Na Yesu kumstari wa 5 ile Yohane 15 amekuwa anasema na shindo. Amesema na autorite. Anasema bila mimi hamuwezi kujifanyizia lolote. Haleluya. Na wakati Yesu alikuwa anatoa hii hotuba yake, ukianza mstari wa sura 13 ya Yohane mpaka sura 17, ni mafundisho ya Yesu yalikuwa anatoa mafundisho ya mwisho kabla ya maliza huduma yake duniani. Na katika ile mafundisho ukianza mstari wa 7 wa 17 tafadhali, sura 17 tafadhali, Yesu alikuwa anapana anaombea wanafunzi wake maombi yake ya mwisho ya kuwabariki na kuwaproteger kwa dunia hii. Na Yesu alikuwa anatumia picha ya mzabibu. Mzabibu katika Israeli ilikuwa muti yenye ilikuwa inasema, hapana kusema na sauti, lakini ilikuwa muti iko na sembole ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu kuitumia alikuwa anapenda aoneshe ya kwamba sisi wa Kristo kuanzia kumitume inabidi tukue na relation, uhusiano mzuri pamoja na yeye. Na kila ambaye atamwamini inabidi akuwe na uhusiano mzuri pamoja na yeye. Anasema aseme kama tawi halikai kwangu mimi mzabibu, ile tawi haiwezi kuzaa matunda. Ni kusema kama wewe ambao umesema unaamini Yesu haujitie mu Mungu, hakuna matunda utazala. Haleluya. Kama unasema unaamini Yesu bila Yesu, unaamini Yesu bila Yesu, hautazaa matunda. Ni upotevu mtupu. Na Yesu wakati alikuwa anaongea na mitume, alikuwa anaongea na mitume kwa anawafundisha, alijikutana iko mbele ya watu wenye viko na wasiwasi, wanajiambia kwamba Yesu iko naenda, tutabakia namna gani? Bwana asifiwe. Yesu iko naenda, tuko mkipindi kenye hawapendi wasikie jina ya Yesu inasemeka. Sasa anatuacha tena sie. Yeye alikuwa protection yetu, anaenda, tutabakia na nani? Yesu alikuwa anawatia moyo, anawaambia secret ni moya, kusema mreisire, kusema muweze, inabidi tu mkae ndani mwangu. Haleluya. Yesu anapenda tukae ndani yake, na lengo lake kusema tukae ndani mwake, anapenda tukae ndani mwake ili tumuzalie matunda. Na pale kwa mstari wa 7 Yesu ndio iko nafundisha wa mitume, anawaonesha ya kwamba Ukristo wa kweli au Ukristo wa kuzaa matunda ni Ukristo ambao mwanadamu amekubali kutoa maisha yake kuiachia Yesu mwenyewe aiongoze. Tumesema teme yetu nasema bila mimi au bila Yesu, bila Mungu mwanadamu amepotea. Nikusema kusema usipotee mwa hii dunia wala usitangetange mwa hii dunia, siri ni moja, ikala na Yesu. Na katika kuendelea, nimependa tujibie kwa hii swali, ndio itakuwa kiini yetu ya leo.
Inasema bila mimi hamuwezi lolote. Inamaanisha nini? Au bila mimi hamuwezi lolote maana yake ni nini? Unaweza jiuliza, bila Yesu hatuwezi lolote inamaanisha nini? Nitapana jibu ine na tuko tunamaliza somo yetu ya leo. Haleluya. Jibu ya kwanza, bila Mungu mwanadamu amepotea kiroho. Haleluya. Bila Mungu mwanadamu amepotea kiroho. Waefeso sura yake ya pili mstari wa 12 iko wazi. Waefeso sura yake ya pili na mstari wake wa 12, Biblia inasema hivi. Aseme bila Yesu tulikuwa kama vile wageni, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mumefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamuna Mungu duniani. Bwana asifiwe. Wakati mwanadamu alikuwa hana Yesu, mwanadamu alikuwa bila tumaini. Mwanadamu alikuwa anatembea hajue maisha kwa namna gani. Mwanadamu alikuwa anatembea hajue kama iko natoka wapi na kama iko naenda wapi. Alikuwa kabisa mbali na Mungu. Alikuwa mbali na Mungu. Na kitu ambacho kilifanya mwanadamu amekuwa mbali na Mungu haiko vitu viwili, ni dhambi. Dhambi ilitenga mwanadamu na Mungu, ilimweka mbali na Mungu, na mwanadamu akibakia mkipelekese, anakosa niende wapi, niende kugosh au niende kudroite. Mungu atusaidie sana. Ukisoma kitabu cha Isaya 53 mstari wa 6, Yesu anasema aseme tulikuwa kama vile kondoo zenye kubabaika hazina mchungaji. Kondoo zilizobabaika hazina mchungaji. Asema kila mtu alikuwa anafuata njia yake. Kila mtu alipita njia yake, ajue kunaenda wapi, ajue anatoka wapi, hana mwelekeo. Aseme lakini Yesu alichukua dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Alijifanya kuwa mchungaji wetu. Nimetaka uliza, mchungaji wako ni nani? Nimetaka nikuulize siku ya leo, mchungaji wako ni nani? Sipendi unijibie, lakini mimi najua kila mtu kuna mchungaji wake humu. Kila mtu kuna mchungaji wake humu. Tuko na mchungaji mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mchungaji wetu sote ni Yesu Kristo. Na tukikala chini ya nyayo za Yesu Kristo hakuna kupotea. Hautapotea hata kidogo. Utafuata nyayo za Yesu naye atakuongoza njia ambayo inastahili. Na ile dhambi ilivunja uhusiano wetu sisi na Mungu, ikatuweka mbali na Mungu. Na inawezekana mtu akuwe iko mkanisa, ni mwanadini, anajiita Mkristo, lakini na amepotea. Bwana asifiwe. Inawezekana umefanya miaka kadhaa mkanisa, lakini ushajipotelea kuna haujue, kwa sababu tu ulikuwa umesahau mchungaji ambaye anapaswa kuchunga ni nani. Ila ukigundua ya kwamba Yesu anabakia mchungaji wetu, nakwambia siku ya leo itakuwa siku yako ya bahati kumrudilia Yesu na kufuatana na njia za Yesu. Bwana asifiwe sana. Nimesema bila Mungu mwanadamu amepotea kiroho. Biblia inasema hivi, kitabu cha Mithali 14 mstari wa 12 nasema hivi, aseme zipo njia ambazo mwanadamu anaangalia ni za mzuri mbele yake. Haleluya. Anaangalia njia za kupendeza. Ase lakini mwisho yazo ni njia ya nini? Njia ya mauti, njia ya upotevu. Ndio maana wanadamu mingi leo yuko wanakuwa wanajipatia sasa niko na hekima. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa nani? Machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Pima kwanza, angalia barafiki wako nao ni banani, wewe mnaishindaka nao. Wenye hata nani akwambia uachane nao hawezi weza achana nao.
Asa uangalie mnaongea na wale marafiki yako sasa ni vitu gani? Pima angalia masijeze mnakuwa mko mnaongea wewe na marafiki yako, wale marafiki bisitasema. Wenyewe hapo unajua ni banani. Leo tuko na shida mkanisa, kakungu zimekuwa zingi sana. Bakristo bamejikrele makakungu, magrupiskile, na zile kakungu zao hakuna tako zinabaongoza. Masije zao, matendo zao ni kutoka mlengo. Dega zimekuwa za mingi mkanisa. Banaweza ikala 30 minutes, 1 heure du temps, biko wanaongea hamuna hata neno la Mungu biko wanaongea ndani. Biblia inasema kuko njia zenye zinaonekanaka za kupendeza mwanadamu, lakini mwisho wa zile njia ni njia za mauti. Na ukisoma ile psome, yani Zaburi sura yake ya kwanza mstari wa kwanza inasema aseme heri mtu yule asiye kwenda katika shauri la nani? Shauri la waovu. Sisi wa Kristo hatuhitaji kuikala na kila mtu. Wakati unatafuta rafiki, tafuta mtu mwenye anasaidia safari yako ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Hatuwezi kala na marafiki wa kila namna. Wafaransa wanasema hivi, aseme niambie rafiki yako ni nani, nitakwambia uko nani. Bwana asifiwe. Nikusema mwanadamu, kusema umjue, mwanadamu anaikala msura ya rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaikala msura ya rafiki yake. Juu ya nini? Ule rafiki mnaongeaka naye kila kitu. Kuko vitu vingine vyenye mtu anafika mkiwango wa kufanya, hapana sema anavipenda, anavifanya juu ya rafiki yake. Na ndio upotevu ile. Na ndio kupotea yote ile ambayo tunakuwa nayo sisi wanadamu au sisi wa Kristo. Tunaongea na badada, badada wanasema hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema aseme mie siwezi pendana na garson mwenyewe ni Mkristo. Dada Mkristo yuko anasema vile. Mie siwezi olewa na garson mwenyewe ni Mkristo. Imagine sa ule dada mwenyewe hataki olewa na garson mwenyewe ni Mkristo, anataka nini? Je, anatakia maisha yake liema? Tunaya mainzi. Tunaya inzi. Inzi haiendaje kwenye hakuna vya kuoza. Inzi zinaenda kufasi kuko vya kuoza. Mimi nishaka elewa kitu mwana nikielewa kwamba kama we kaka unajiita Mkristo, lakini ukitaka ingia mu relation ya mapenzi unafuata bapagani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Au kama we dada unajiita Mkristo lakini wanakia kutongoza ni bapagani, maana yake njoo hii. Muweye mko kitu cha upagani kinakota wale watu mbele yako. Haleluya. Biblia inasema hivi, hakuna uhusiano kati ya giza na nuru. Hakuna vile vile uhusiano kati ya Mkristo na mpagani. Aseme no, ndamuokoa. Woko nani juu muokoe? Unaanza mariage ni campagne d'évangélisation? Hapana. Ndio maana inabidi tufanye hange hange katika mahusiano yetu ili kwamba tusipotoke ndani ya njia na safari ya kwenda mbinguni. Jambo la pili, bila Mungu mwanadamu amepotea kimawazo na kiuwepo. Haleluya. Bila Mungu mwanadamu amepotea kimawazo na kiuwepo. Ukisoma Zaburi ya 127 mstari wake wa kwanza, Biblia inasema seme kama Mungu asipojenga nyumba, waijengayo wanafanya nini? Wanafanya kazi bure. Ina maana kusema mwanadamu anaishi maisha ambayo haina maana kama hana Mungu. Utaishi kudunia, lakini maisha yako haina maana juu mnakosa kitu kia maana ambacho ni nani? Ambacho ni Mungu. Unaweza kuwa na kila kitu, ndiyo vinawezekana, lakini kama hauna Mungu Umepotea. Mhubiri anasema kila kitu kudunia ni nini? Ni ubatili, ni vanite. Vitu gani ngapi unapasha kuwa navyo vitafanya vikamate thamani ya Mungu wako? Hakuna. Hii mwaka tumesema Mungu haikali na sisi, lakini Mungu ataikali na sisi wakati sie wanadamu tumekonsidere ile uwepo wa Mungu maisha yetu. Bwana asifiwe. Na vile vile mwanadamu mwenye hana Mungu amepotea kimawazo na kiuwepo. Ni kusema vile vile na security yako ni ya ovyo. Aseme kama Mungu halinde muji, wanaolinda wanafanya nini? Wanakesha bure. Hamuonaka mtu mwenyewe anatia wa security kwake, wamwizi wanamuingilia. Amebionaka? Ase walimuua usiku. Walimuua aina wa security kwa hapa, Mungu wangu. Security kwa pale. Saa zingine security kwa bunduki. Mnasikia security walimfunga wakimtia msaki, patro wakimuua. Ina maana kusema hata ukuwe na nini, hata utafute balinzi, kama Mungu anasema yako imeishia hapa na imeishia pale. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu ni wa maana sana maisha yako. Mungu ni wa maana sana maisha yetu sisi sote. Na Biblia inasema, anatupatia mfano ya mtu mmoja aseme ni tajiri mjinga. Iko mkitabu kia Luka sura 12. Aseme ni tajiri mjinga. Aseme ule mtu alilima, alitumika miaka mingi. Pamoja na kutumika, aseme akikutana mazao yake imekuwa mingi. Akajiuliza, sasa nafanya aje? Mbona depo zangu ni za kidogo? Ngwani bomole depo zangu. Nijenge madepo, magala kubwa kubwa. Niweke ndani mali yangu, kisha niikale, nipachike mikono, niseme nafsi yangu ikala, tulia, kula jasho ya kazi ulifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema aseme Mungu akisema, mjinga wewe, nafsi yako nahitaji leo leo. Kisha Yesu anasema, anauliza sasa ule mtu mali yake alitumikia miaka mingi, nani ataikula? Ni kweli kutumika iko mubaya na kufanya hakiba iko mubaya na vile vile kutayarisha maisha iko mubaya, lakini jiulize, vile niko natafuta, je, Mungu iko ndani? Eske Mungu iko vile niko natafuta? Eske Mungu iko ndani ya vitu ambavyo niko natafuta? Juu kama hakuna Mungu, utafika mkiwango yenye na vile vitu unakufa, pamoja na kukufa watu wanafikiri wanaipigania. Haleluya. Yesu anauliza hivi mwile Mathayo 16:26, aseme itamfalia mwanadamu nini? Itamfalia nini? Apate mali yote ya dunia, apate ulimwengu wote, apate pouvoir yote ya dunia, kisha nafsi yake ipotee milele. Havina maana. Havina maana. Ni kusema kitu kia lazima kwa maisha ya mwanadamu ni kuchunga nafsi yako mzuri ikae ndani ya Yesu. Bwana asifiwe. Nafsi yako uichunge mzuri ikae ndani ya Yesu. Jambo la tatu, bila Mungu mwanadamu amepotea milele. Nimesema ya kwanza, bila Mungu mwanadamu amepotea kiroho. Ya pili nimesema bila Mungu mwanadamu amepotea kimawazo na kiuwepo. Na ya tatu, bila Mungu mwanadamu amepotea milele. Yohane sura yake ya 3 mstari wa 36. Yohane 3:36 inasema hivi. Aseme tutile Yohane inasema, amwaminie mwana ana uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Bila Mungu mwanadamu amepotea milele. Nimetaka kuuliza siku ya leo, ushakaamini Yesu? Kuamini Yesu iko tofauti na kubatiziwa. Bwana Yesu asifiwe.
Kuamini Yesu iko tofauti na kubatiziwa. Tunawaziaka nimebatiziwa nishaamini Yesu, hapana. Ukisoma Marko 16:16 nasema aseme atakaye amini na kubatizwa ameokolewa. Bwana asifiwe. Atakaye amini na kubatizwa ameokolewa. Ni kusema nini? Okovu ni matokeo ya tendo mbili, kuamini na kubatizwa. Sikia changamoto. Ukiamini na ubatizwe, okovu yako haikamiliki. Haleluya. Na ukibatizwa bila kuamini umepotea. Ukibatizwa bila kuamini, wewe umejipotelea yako. Utafanya huduma lakini utakuwa bado umepotea. Mimi nilibatizwa mu 2006. Bwana asifiwe. Kumbe na siamini, kumbe na siaokoka. Mu 2006 ndio nilibatizwaka. Kumbe nilikuwa bado kuokoka. Siku moja tukafanya seminaire hapa, ilikuwa mu 2014. Ilikuwa le 21 mars 2014. Siwezi sahau ile date. Mwalimu tulitaka akifanya changamoto. Akasema ilikuwa seminaire ya viongozi ya vijana. Akasema kila mtu ashimame atutemwanye ngizi alikutanaka na Yesu. Pale ndio nilikia realize ke kumbe sikutanaka na Yesu. Bwana asifiwe. Watu wote tulikuwa na walikuwa wanasema hivi. Asembo mie nilikuwa mwekodime, kisha nikikuwa nima Bethlehem, kisha nikibatiziwa na ndio vile nikiokoka. Eske ulikutana na Yesu ulibatizwa? Biblia inasema aseme atakaye amini na kubatizwa ndio mwenye ataokolewa. Pima angalia namna gani uko unatembea. Kama unakuwa na ugumu maisha yako ya Ukristo, rudia kwanza nyuma. Fanye askari wanasemaka repli stratégique. Rudia kwanza nyuma, ujiulize, je, nishaka amini? Na kuamini njoo nini? Kuamini ni kukubali Yesu akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kumkubali akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako inamaanisha nini? Inamaanisha kusema Mwokozi ni mwenye alikuokoa muhatari ya nini? Hatari ya mauti. Kumbuka, kabla tujaamini Yesu tulikuwa tunaishi katika maisha mabaya. Biblia inasema seme mtu mwenye hayaamini Yesu, Mungu anamuonaka saa mufu. Haleluya. Mungu anamuonaka saa mufu. Alors, sasa unaamini Yesu anakuokoa na kutosha mkifo, anakupatia uzima. Bwana asifiwe. Na Yesu kukuwa Mwokozi au Bwana, niseme Bwana wa maisha yako, ni kusema ni Yesu ndio mwenye anaongoza maisha yako. Unamwachia maisha yako aiongoze, aigere ngizi yeye anafanya nini? Ngizi yeye anataka. Je, ushakaachia Yesu maisha yako aiongoze? Resultat ani test. Test iko simple. Test njoo hii. Pima angalia sasa unataka fanya kitu. Eske unaambiaka Yesu akuongoze? Haleluya. Na kazi ya mikono unatafutaka ifanya, je, unaachiaka Yesu ndio mwenyewe aiongoze? Eske unamuhusishaka na mambo yako? Mambo yako yote unapashwa kumuhusisha Yesu. Leo tuko na Wakristo amejua maverse mu Biblia, amejua ubiri, amejua tabiri, anapenda njoo akanyangie watu. Pole sana. Pole sana. Paulo anauliza hivi, anasema ni kitu gani kenye mwanadamu iko nako kenye kupewa na Mungu? Huduma ulipewa na Mungu. Kipaji ulipewa na Mungu. Uzima ulipewa na Mungu. Ya nini kupenda ukanyangie watu wengine? Ndio maana ni ya maana sana kuacha Yesu mwenyewe aongoze maisha yako. Danger ya kabambi maisha ya Mkristo ni kwamba si kwamba utakufa tu. Biblia inasema aseme asiyeamini aseme atafanya nini? Non seulement ule mtu atakufa, lakini na ghadhabu ya Mungu itakuwa juu yake. Danger ni kwamba kukufa haiko shida, mais ulikufa namna gani?
Bwana asifiwe. Kila mtu atakufaka. Hakuna mtu atakufaka. Kila mtu atakufaka. Lakini ulikufa namna gani? Je, ulikufa na Yesu au ulikufa mu Yesu? Ulikufa mu Yesu? Kila mtu mwenye alikufa bila Yesu ndani mwake, ule mtu anangoya gazabu ya Mungu. Anangoya gazabu ya Mungu. Biblia inasema kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna mtu mwenye atafika kwa Baba bila kufika kwangu mimi. Yesu ndiye anasema, Yohana 14 mstari wa 6. Ni kusema nini? Kila mwanadamu mwenye anapenda akutane na Mungu afike mbinguni, njia ni moja. Njia ni Yesu Kristo. Haleluya. Njia ni Yesu, Yesu Kristo yeye peke ndio njia ambayo tunapaswa pitia yako ili tukutanane na Mungu. Ninafanya ya kwamba maisha yetu inakuwa na thamani. Inakuwa na thamani. Na jambo la mwisho ni kwamba pamoja na Mungu, yule ambaye alipotea tayari Yesu amemuokoa, amempata. Pamoja na Mungu, aliyepotea amepatikana. Haleluya. Tuko mkitabu cha Luka 15, Luka 15. Tunaenda malizia mstari wake wa 4 hadi 7. Luka 15 4 hadi 7. Inasema hivi: ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmoja wapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hadi amuone? Naye akiisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kupata kondoo wangu aliyepotea. Mstari wa 7, nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Bwana asifiwe. Ina maana kusema unaweza kuwa Mungu unaoishi na dhambi kisha unashindwa tubu, ukikufa unapotea. Bwana asifiwe. Unaikala Mungu lakini unaweka dhambi ndani mwako, ukikufa unapotea. Furaha ya Mungu ni kwamba mwanadamu ambaye ameweka dhambi ndani mwake anakuja kutubu mbele za Mungu. Haleluya. Mungu anachofanya maisha ya kondoo ambao walipotea, cha kwanza anatafuta zile kondoo. Cha pili anapata ile kondoo. Cha tatu atajikaza ile kondoo aitumike mpaka airestore, airejeshe ifanane na zingine kondoo ambazo zitakuwa ndani ya nini? Ndani ya pâturage. Na cha nne anajikaza juu ya raha ya zile kondoo. Na leo Mungu anatuita. Leo Mungu anatuita ili tudumu na tukae ndani yake. Tudumu na tukae pamoja naye. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapenda kutusamehe dhambi zetu. Siwe dhambi gani ambayo unajiuliza, hii je, Mungu anaweza kuisamehe? Siku ya leo nataka kukuambia kwamba Mungu iko tayari kusamehe dhambi yako. Iko tayari kusamehe dhambi zako zote ambazo ulizifanya. Mungu anakuita ukae naye kwa sababu jambo la pili, Mungu anapenda akurestore, akurejeshe maisha yako. Angalia maisha yako unaishi. Nazo yasema tangu ulianza tafuta maisha, ushapata maisha kweli? Maisha ya kweli yanapatikana ndani ya Yesu. Maisha ya kweli iko ndani ya Yesu. Unasumbuka na maisha. Ukisoma Mathayo 6:27, Biblia inasema aseme, ni nani kati yenu kwa ajili ya masumbufu yake iko na uwezo ya kujiongezea siku fulani kwa maisha yake au urefu kwa kipimo chake? Hakuna. Maisha yetu inakaa ndani ya Yesu. Tafuta maisha mu Mungu. Mungu anapenda akae na wewe siku ya leo. Mungu anapenda akae na wewe siku ya leo. Anapenda akupatie tena tumaini. Yeremia 29 mstari wa 11 aseme, maana najua mpango wangu kwa nyinyi wanadamu, mpango wa amani, hapana mpango wa laana, ili niwapatie tumaini. Tumaini na ujio iko ndani ya Yesu. Ukikaa ndani ya Yesu mwaka huu atakupatia tumaini. Haleluya. Atakupatia tumaini. Maisha imekushinda, secret ni mu Yesu. Ingia mu Yesu, atakupatia tumaini. Na vile vile Mungu anapenda ukae naye ili akupatie uzima wa milele. Anahitaji kukupatia vile vile uzima wa milele. Ukisoma kitabu cha Warumi sura yake ya 8 mstari wa kwanza inasema hakuna tena hukumu katikati ya wale wanaokaa ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Hakuna tena hukumu. Tumepokea tayari uzima wa milele wakati tumekuja kwa Yesu. Wakati umekubali kukaa na Yesu, umepokea uzima wa milele. Hakuna yule ambaye atakuhukumu tena. Hakuna. Na wakati umekubali kukaa na Yesu, Yesu atakupenda. Bwana asifiwe. Atakupenda. Tutilie Warumi 10 sura ya 8 35. Atakupenda na hakuna kitu chochote kudunia ambacho kitakutenga pamoja na Yesu. Hakuna. Warumi 8:35 nasema, ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo? Je, ni ziki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Hakuna kitu ambacho kitakutenga na upendo wa Kristo. Ina maana kusema Yesu atakupenda mcirconstances zote za maisha yako kama tu unakubali kukaa pamoja na yeye. Atakupenda mkila haja yote ya maisha yako. Yesu atakupenda. Katika kukosewa atakupenda, na katika kupata atakupenda. Katika kukataliwa Yesu atakupenda. Katika kupendwa na wanadamu vile vile Yesu atafanya nini? Atakupenda, hata kuachilia, atakuwa pamoja na wewe. Anasema tazama, mimi ni pamoja nanyi siku zote mpaka mwisho wa dahari. Yesu atakuwa pamoja na wewe. Mwaka huu Mungu anapenda tukae naye. Mungu anapenda tumsogelee. Mungu anapenda tudumu pamoja na yeye, naye atakuwa pamoja naye. Tujikaze tufanye ya kwamba tusikae mbali na Yesu. Tudumu pamoja na Yesu. Namaliza kusema hivi. Nataka ambia mtu mmoja hapa ya kwamba maisha yako bila maombi ni maisha ambayo yamepotea. Tukisema Mungu akae na sisi, ina maana kusema vile vile tumsogelee Mungu katika nini? Katika maombi. Sasa ukipenda kuishi bila maombi, ndugu yangu, maisha yako yamepotea. Maombi ni njia moja ambayo mwanadamu anaongea na Mungu. Njia moja ambayo mwanadamu anaongea na Mungu ni maombi. Sasa unapenda ukae na mtu na kukaa ni kusema kutakuwa vile vile maongezi. Utaongea na Mungu wakati gani? Wewe ni challenge. Dunia ndio dunia. Kukula ndio kukula. Unapenda kuvala kushindia Mungu. Unapenda sijui nini kushindia Mungu. Maombi, maisha yako bila maombi imepotea. Ya pili, maisha yako bila neno la Mungu ni maisha ambayo imepotea vile vile, haina mwelekeo. Haina mwelekeo. Neno la Mungu ni chakula chetu cha kila siku. Yesu anasema mtu hataishi kwa mkate tu. Inabidi neno la Mungu likae ndani ya maisha yako Mkristo. Utakaa na Mungu kule verse ya 7 ya Yohana 15. Verse ya 7, 15 Yohana. Yohana 17, 15 tafadhali.
15 mstari wa 7 Yohana. Nasema hivi, 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Anasema ombeni lolote mtakalo nanyi mtapewa. Bwana asifiwe. Sio kunahitaji gari nishashindwa jibilika. Sijui ni nini. Lakini secret njoo hii. Kaa ndani ya Yesu na ujikaze neno la Mungu likae ndani yako. Pale sasa resultat ni kwamba maombi yote utaomba kwa Mungu, Mungu atajibia. Haleluya. Mungu atajibia. Vile vile jamaa ambayo haina Mungu, ile jamaa imekuwa dhaifu. Uko ndani ya jamaa lakini jamaa yako hamuna Mungu. Na kusi siku ya leo tafuta kutia Mungu ndani ya jamaa yako. Si kwa bure umemjua Yesu. Si kwa bure umejua Mungu. Fanya asorte ke mjamaa yako mpatikane ndani Mungu, kwa sababu jamaa ambayo haina Mungu, ile jamaa imekuwa dhaifu. Kila mtego itawaangusha. Bwana asifiwe sana. Kila mtego itawaangusha, kila jaribu itawaangusha. Jamaa itakuwa ya matengano kila siku, kukorogana kila siku. Jua nini? Hamuna Yesu. Tia Yesu mjamaa yako. Tia Yesu mjamaa yako. Yoshua anasema hivi, aseme leo mchagule. Yoshua 24 mstari wa 15. Aseme leo nawatilia defi Israeli mchague, Hermoni mchague, kati ya Mungu na dunia nani mtatumikia? Kati ya Mungu na dunia, kati ya kutembea na Mungu na dunia, nani utafuata? Yeshua anasema kama nyinyi hampendi, mimi na jamaa langu, mimi na nyumba yangu, lengo letu ni kumtumikia Bwana. Hii ni ujumbe kwa Hermoni siku ya leo. Mwaka huu tembea na Mungu. Leta Yesu afike mjamaa yako. Afike mjamaa yako, muikalishe ndani. Probleme za jamaa zimedumu juu hamuna Yesu. Na wale wanaonekana Wakristo mjamaa, nao ndio makomba mjamaa. Tutakuwa wanani? Tutakimbilia wapi? Tutakimbilia wapi? Na kwa mwisho, kanisa yenye haina Mungu, kanisa ambamo hamuna uwepo wa Mungu, ile kanisa ni sawa tu chama. Sawa tu chama. Sawa tu chama. Nimetaka sema hivi siku ya leo. Tafuta kuwa na Mungu, nitafute kuwa na Mungu. Tembea na Mungu, nitembee na Mungu. Ukitembea na Mungu na mimi natembea na Mungu, sasa tunakutana mkanisa, Mungu atakaa ndani mwetu kweli. Mafarakano itaisha, mabishano itaisha, magomvi itaisha, kwa sababu tumekaa na tumetembea na nani? Na tumetembea na Mungu. Bila Mungu mwanadamu anapotea. Lakini pamoja na Mungu tumepatikana. Tumejipata mlugha ingine, na ndani ya Yesu Kristo tunapata uzima. Tunapata uzima. Siku ya leo chunga niachie pale. Lakini nimetaka sema hivi na kuuliza mtu mmoja mwenye amejikuta ya kwamba njia zake amekuwa ameacha Mungu, na siku ya leo anapenda arudilie Mungu. Unapenda urudilie Mungu siku ya leo. Kuanzia leo ikuwe ndio mwaka mpya kwako, uanze hatua ya mpya kutembea na Mungu. Nitakusihi usimame. Ikuwe hatua yako ya mpya siku ya leo kutembea na Mungu kuonekana, nitakusihi usimame. Tuombe Mungu pamoja, atupatie nguvu. Asante ndugu, atupatie nguvu, akae nasi mwaka mzima, hata siku za maisha yetu yote chini ya jua. Asante dada, na kuchunga na wewe. Siku ya leo unapenda utembee na Mungu, unasema nakamata hatua mpya ya kutembea na Mungu, takusi usimame kwenye huko. Kumbuka hiyo ujumbe haitarudia tena. Hii ujumbe inakuja mara moja na haitarudia tena. Nimetaka kuambia kwamba ndugu yangu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Hapana kufanya moyo wako kuwa mgumu.